Bila shaka mtazamaji, picha umetoka kuziona hapo. Ya kwanza ilikuwa ni kutoka katika kaunti ya Migori, ima kwa sasa upo katika kitovu cha uhariri hapa katika makao makuu ya Standard Group jijini Nairobi, sehemu ambayo bila shaka inapokea, kuzihariri na kuzipeana taarifa katika vitengo mbalimbali kwa njia ya uhakiki, njia ambayo inayojulikana. Mtazamaji, kila msimu wa uchaguzi hapa nchini Kenya, taifa hujipata katika hali ya wasiwasi mkubwa na nyuzi joto hupanda vile vile, huku baadhi ya Wakenya wakipandwa na mori kutokana na hisia za baadhi ya viongozi. Mazingira ya uchaguzi mkuu huharibiwa na kupelekea umuhimu wa kuimarisha usalama zaidi ili kupata zoezi ambalo linalokuwa linaendeshwa kwa njia ya amani. Kivumbi 2022 kinaanza sasa na nina wenzangu hapa studio, tukianza na Zubeda.
Naam, shukran sana Ali Manzu. Bila shaka matukio haya si mageni katika siasa za humu nchini. Historia ya siasa inaonyesha kwamba kila msimu wa uchaguzi unapowadia, baadhi ya wanasiasa hujikuta wakizomewa wanapofanya kampeni na kuuza sera zao, au wanasiasa hao kuwachochea wananchi kuwazomea wapinzani wao na hata kuzua vurugu kwenye mikutano yao. Mwisho wa siku, hali hii huchangia migawanyiko na mahangaiko miongoni mwa wananchi, ikiwa ni pamoja na kupoteza maisha na uharibifu wa mali. Ni hali inayofaa kukemewa au vipi, Akisa?
Nakubaliana nawe Zubeida, and that's why tonight on our continuing series Kivumbi 2022, we examine political intolerance, political violence and hate speech as components of instability before elections, during elections and after elections. Sophia.
Indeed, and sometimes inability and unwillingness to accept contrarian views has degenerated to electoral violence, as mentioned. And that's why tonight I will be speaking with the Director of Public Prosecutions, Noordin Haji, on why there are so few perpetrators held to account and hence deterrence to the extent of this trend continuing still a thorn in as far as our politics are concerned going into 2022. Later on, we'll also have Abdulaziz Farah, who's a commissioner with NCIC. Felix Odhiambo, the executive director of the Electoral Law and Governance Institute for Africa, will also join us alongside Reverend Sami Wainaina, provost at the All Saints Cathedral. So we have the people, we have the pundits tonight, not the politicians, as we explore this all-important subject. Ken.
Well, how far can you push this, Sophia? Because I'll take you back to 1960s or even 50s when the colonial master used their own tactics of electoral intolerance to control the Kenyan population. It was also used by the late Mzee Jomo Kenyatta, the first president, and the late President Moi also. They devised their own ways to control the population and, of course, the leadership of this country. So we'll take it back to the pre-colonial area. But the most important period that we must focus on is 1991, multi-party democracy, 1997, and by 2007, Kenyans tasted what was political intolerance. So we'll also be looking at some names that have been floated over the years that have actually depicted political intolerance, especially hate speech, in our show tonight. We'll show you all those numbers, we'll show you the names, and especially what NCIC is doing to make sure that going into 2022, the country is safe. Kakamanzu.
Asante sana. Bila shaka mtazamaji, ni baadhi ya mambo ambayo pia mimi nitakuelezea kiundani kutokamana na historia hadi pale tulipo siku hii ya leo. Mtazamaji, kumbuka pia unaweza kushiriki kwenye kipindi chetu ambapo utasomewa swali baadaye na utapata fursa ya kushiriki kupitia mtandao wa kijamii. Lakini kwa upande mwingine tutakuwa pia tunawasiliana na habari wenzangu. Moige William yuko katika kaunti ya Embu pale, ataweza kutuarifu kinachojiri, hususan kupokea pia hisia za wananchi kutoka maeneo yale. Katika kaunti ya Uasin Gishu pale mjini Eldoret, bila shaka tutakuwa na mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei, na katika kaunti ya Kajiado hii leo mwanahabari mwenzangu Ahmed Bahaja amesafiri hadi sehemu ile ambaye ndio nitaanza kuwasiliana naye kwa sasa moja kwa moja kutuarifu sehemu ambayo yuko. Ahmed Bahaja, nadhani unanipata vyema?
Naam, kaka Manzu, na kupata vyema kabisa. Leo nimetia kambi katika ziara yangu eneo la Kitengela. Nipo katika mtaa mmoja unafahamika kama Rubis, na leo tumekuja kujumuika na wananchi kwa sababu sauti yao siku zote inakuwa na uzito mkubwa, na tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na mihemko, masuala ya hisia na chuki, maneno makali ya kisiasa, ambapo itakuwa leo swali tunamuuliza mwananchi katika upande wa kupiga kura ni je, leo Kiongozi ama mwanasiasa anakuja kwako akiwa na hisia na mtazamo tofauti na maono yako. Je, unamkubali? Majibu itakuwa ndio, la, sina hakika, ama hata sitambui wala kujali. Kwa hivyo itakuwa nazungumza nao leo wananchi hao ambao wako ni cosmopolitan wa makabila tofauti kutoka hapa Kitengela, tupate hisia zao katika Kivumbi 2022. Lakini kwa hivi sasa mimi narejesha studio kwake Zubeida Koome.
Shukran sana Bahaj. Mtazamaji, kutuelekezea hisia zako tutumie kupitia nambari 22155 22155 bila malipo yoyote, kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @Alimanzu_, @AkisaWandera, @KenMijungu, @SofiaWanuna. Waweza kutufikia sisi sote, na pia ukitumia hashtag Kivumbi 2022, na tutakuwa tukisoma kauli zako tunapoendelea na mjadala huu. Kwa hivyo tutumie hisia zote hizi, na watazamaji, wanahabari wetu watakuwa kule nyanjani wakitangamana nawe na kuuliza maswali. Hapa studioni tutakuwa na wageni, tuko naye Rachel Mwikali ambaye ni mwanaharakati, tutakuwa pia naye Daniel Olo Aluhaba ambaye ni kasisi katika kanisa la Blue Nile Baptist, na pia vile vile tuko naye Betty Milgo ambaye ni afisa wa shirika la walio na ulemavu wa ngozi ASK. Watakuwa wakichangia katika mjadala huu muda usio kwa mrefu, lakini pia tuelekezee hisia zako. Jina langu ni Zubeida Koome, mkalimani wa ishara ni Meresha Oiti. Hivi majuzi vimekuwepo visa vya vurugu za kisiasa na uvurugaji wa mikutano haswa ya wapinzani wa viongozi kadha wa kadha. Haya yanajiri licha ya Tume ya Utangamano na Uwiano wa Kitaifa NCIC kutoa onyo mara kadhaa kwa viongozi wanaotuhumiwa kuhusika. Lakini chanzo haswa cha vurugu hizi ni kipi na suluhu ni ipi wakati uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 unapokaribia? Muremi Mwangi ana taarifa hiyo kwa kina.
Msafara huu wa naibu rais William Ruto ulijipata katikati ya vijana waliokuwa wakirusha mawe kwenye safari yake kuelekea kwenye ibada ya kanisani eneo bunge la Kieni, kaunti ya Nyeri, tarehe 5 Septemba mwaka huu. Matukio ambayo yamezoeleka kwenye ulingo wa siasa. Kisa sawia na hicho kiliwahi jiri tarehe 1 Februari kwenye mazishi ya babake naibu gavana wa Kisii Joash Mangi. Wakati huo mbunge wa Dagoretti North Simba Arati na mwenzake wa South Mugirango Silvanus Osoro wakipigana mieleka mbele ya naibu rais William Ruto na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Tukio hilo lilijiri siku chache tu baada ya vurugu hizi zilizoshuhudiwa eneo la Githurai kati ya wafuasi wa Ruto na Odinga. Odinga alikuwa kwenye ziara ya kampeni za ripoti ya BBI walipotokeza vijana na kufungia msafara wa Odinga. Kwenye visa vyote hivyo umekuwepo mtindo wa kunyosheana vidole vya lawama kati ya wanasiasa.
Wamejaribu kufunga barabara, wamejaribu kupanga vijana ati walete fujo.
Somebody is planting the seed of war, discord in this country. Na ameanzia huko Mlima Kenya.
Siku alileta Musalia Mudavadi hatukuuliza yeye. Siku ameleta Raila hatukuuliza yeye. Bora anazuia tukileta Ruto wetu.
Wanaoyafuatilia matukio hayo sasa wakieleza hofu kuwa huenda taifa likajipata kwenye vurugu zaidi wakati uchaguzi mkuu wa mwaka ujao 2022 unapokaribia.
All those incidences point to a turbulent future, and that is danger for us because we need a stable country.
Kwa mara kadhaa, Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC imewashutumu wanasiasa wanaokisiwa kuhusika kwenye matamshi ya chuki na hata kutoa onyo la kuwachukulia hatua zaidi, ikiwemo kukamatwa, kushtakiwa na hata kunyimwa vyeti kuwania nyadhifa kwenye uchaguzi. Lakini onyo hizo zimesalia vitisho tu.
It is manufactured hostility. If you check it properly, they are insecure political leaders behind those manufactured hostilities. Because ordinary people are not fighting. But some political power player somewhere is very insecure.
Kikatiba, yeyote anayehusika na matamshi ya chuki au uchochezi anaweza kufungwa hadi kipindi cha miaka 5. Hata hivyo, wataalamu wanahoji huenda kuna ulegevu katika tume ya NCIC na viungo vingine kama tume ya maadili ya EACC na idara ya polisi Kutokana na idadi ndogo ya wanaokamatwa au kushtakiwa kwa uchochezi au matamshi ya chuki.
I think this is the time where our leaders, honestly, they need to be very careful, because what I'm seeing is the picture of 2005, which fell in 2007. We started just like this.
But if you know you are not liked in a particular area, don't force yourself there. Use actually convincing words instead of becoming arrogant or talking like you have a lot of anger.
The security operators should be alert and fair. One of the problems with the security operators is that they are accused of not being fair, leaning too much on one side or the other.
Haya yanajiri huku viongozi wa makanisa na sehemu za kuabudu wakiendeleza kampeni kutoruhusu siasa kanisani kutokana na visa vya vurumai zilizoripotiwa hivi juzi katika maeneo ya kuabudu na vita vya kikabila vikichacha katika baadhi ya maeneo ya nchi, huku uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022 ukionekana kuwa na ushindani mkali. NCIC pasi na shaka itasalia machoni mwa Wakenya, kinyang'anyiro cha mwaka ujao kikikaribia. Murimi Mwangi, KTN News.
Naam, ni taarifa kunjufu sana ya Murimi Mwangi, na ndiposa leo tunakushirikisha kwa kuuliza, mbona huwa hakuna hali ya kuvumiliana katika siasa za humo nchini? Inakuwaje kwamba hakuna hali ya kuvumiliana katika siasa za humo nchini? Na wewe binafsi, kiongozi aliye na maoni au hisia tofauti na zako kisiasa, akija uliko utamkubali? Je, kiongozi aliye na maoni au hisia tofauti na zako kisiasa akija kwako utamkubali? Tutumie hisia hizo, muda usio mrefu tutakuwa tukizichambua. Nikutambulishe tena kwa wageni tulionao hapa studioni. Kando yangu tuko naye Betty Milgo ambaye ni afisa katika shirika la walio na ulemavu wa ngozi. Asante sana kwa kuwa nasi hii leo. Katikati tuko naye Daniel Olo Alukaba ambaye ni kasisi katika kanisa la Blue Nile Baptist. Asante sana kwa kuwa nasi kasisi. Na vile vile tuko naye Rachel Mwikali ambaye ni mwanaharakati.
Tabia dada.
Asante sana Rachel.
Asante.
Umeona hiyo taarifa ambayo imeangaziwa na Murimi Mwangi na ni matukio ambayo huwa tunayaona hasa nyakati za uchaguzi. Unadhani mbona hakuna hali ya kuvumiliana katika siasa za humo nchini?
Mimi ukiniuliza ni kwamba wanasiasa wenye tunachagua ndo wanaleta uchochezi. Na kama wananchi, mimi ukiniuliza sasa ni wakati tungekuwa tunaangalia venye COVID imeaffect maisha yetu na venye kama wananchi tunafaa kurecover na tunasaidiana vipi. But tumewacha wanasiasa wanatucontrol, badala tuangalie shida iko wapi, tunawacha wanatuchochea.
Naam.
But pia mi naona shida imekuwa ni kubwa kuanzia wakati tuseme 2007 tuje 2017 na mahali tunaelekea ni pia NCIC mi naona haijachukua mikakati na actions zinafaa. Na pia hii ndaelekeza pia kwa ndugu yangu na watu wa makanisa. Tuki understand like venye country yetu inakuwa mobilized na mobiliziwa kulingana pia na makasisi na watu wa kanisa. Naona jambo lao pia kuangalia mobilization wakati inakuanga mingi wa kanisa kwa la wanasiasa wakuje si jambo nzuri. Sababu kwa kanisa hujui nani yuko upande gani, mrengo gani, ana support nani. Lakini ukiallow anakuja alafu kisha waanza uchochezi na tuwakatazi, tunachangia pia sisi wenyewe kwa njia nyingine.
Naam, kasisi, umerushiwa changamoto kwa sababu ni wakati ambapo tumeona mjadala unaendelea kuhusu endapo wanasiasa wanastahili kuruhusiwa kuzungumza kanisani na kutoa hotuba zao za kisiasa kanisani. Je, unadhani wao kuruhusiwa kutoa hisia, maoni kanisani kumechangia katika kuzua hii hali ya kutokubaliana? Kwa sababu alivyosema ni kwamba mara nyingi hujui ni nani aliye muumini anaegemea upande gani wa kisiasa. Kwa hivyo ukileta hawa watu inakuwa kuna ile sintofahamu ambayo inatokeza jitokeza kanisani. Je, unadhani hali hiyo imechangia kuruhusu wanasiasa kuja kutoa hotuba kanisani kumechangia?
Asante sana dada Subeda. Niseme kwa kweli hali hiyo imeruhusu, na imeruhusu kwa sababu ya hii. Wakati waumini ama washirika wako kanisani, hawa washirika wako tofauti, wanatoka katika kabila tofauti, wanatoka katika sehemu tofauti, ili hali utapata kuna baadhi ya viongozi, atakuja kiongozi mmoja kama rais, makamu wa rais na wengine.
Naam.
Kwa hivyo wakati kanisa linaruhusu haswa wanasiasa waje na waanze kutoa uamuzi wao ama maazimio yao katika kanisa, niseme ni vibaya. Na nitasema na nisisitize kindani kidogo. Umejua kanisa ni serikali kivyake, na serikali ambayo iko chini ya Mungu. Kivipi? Kuna yale tunafuata ama yale kanisa inafuata, haswa ikiongozwa na mwongozo wa kibibilia. Kwa hivyo mwenye lile kanisa tunaamini ni Yesu, is the head of the church, kama naweza sema kwa Kiingereza. Na haswa wakati mtu unakuja pale, sote ni wakati tunyenyekee, tuwe mbele ya Mungu kwa kujengwa, kwa kulindwa mioyo. Kwa sababu gani? Ukiangalia Biblia inakuambia kwamba siku 6 ufanye kazi, ya 7 upumzike. Nao wakati mwanasiasa anakuja, utapata sana sana sasa itakuwa ni kwamba hawataki tena walio ndani kusikiza neno, kufuata utaratibu wa kanisa. Watakuwa na ile tu mchecheto, hamaki, huyu ana haja atuambie gani?
Na ndiposa wengi wanauliza, labda kabla nikuje kwako Betty, wengi wanauliza sasa tutaweka vipi mipaka? Kwa sababu pia wewe umechangia kwa hilo la kanisa, ama Betty pia unaweza kuchangia, tunaweka vipi mipaka? Kwa sababu mara nyingi watasema wao pia ni waumini, wasinyimwe nafasi ya kuja kanisani. Je, ni vipi tuwakubali wao kama waumini, lakini vile vile tuweke mipaka ambayo labda haitaleta hiyo hali na mazingira ya kutokubaliwa katika kanisa ama msikiti ama maeneo ya ibada?
Asante sana Zubeida.
Mm.
Mimi nakubaliana na Daniel Kasisi hapa ya kwamba tunaweza kubali tuabudu pamoja na wanasiasa, lakini baadaye wanaweza fanya ile kazi ama ile siasa wanataka nje ya kanisa, kwa sababu ndani ya kanisa ni mahali takatifu, na yale maneno wanasiasa wanaongea sio takatifu, kwa sababu ya maneno ya kuchocheana, maneno ambayo hayafai mbele ya kanisa, kwa sababu mara mingi tumesikia maneno tofauti tofauti ambayo haifai isemwe ndani ya kanisa.
Mm. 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 Mm-hmm.
Na nakubaliana ya kwamba kama tunaweza kubali wanasiasa waingie kanisa, waingie waabudu na watu kama kawaida, lakini mambo ya kuzungumza siasa wasungumze nje ya kanisa.
Mm. Na kando na kanisani tumeona hata taarifa ambayo imeangaziwa na Muremi. Unaona mtu anaenda mahali fulani, ni kiongozi, ni mwanasiasa, ameenda sehemu fulani ikiwemo hiyo kanisa, ama aende kutoa hotuba yake sehemu fulani, unaona kwamba jinsi ambavyo mazingira yanampokea si ya kuridhisha. Tumeona wengi wao wakirushiwa mawe, tumeona wengine wao wakizomewa, wengine wakitusiwa.
Naam. Naam. Naam.
Je, hii hali tunapoangalia hata historia yetu, unaona chanzo chake ni nini haswa?
Asante. Chanzo ya kwamba tunarushiana maneno ni kwa sababu sisi wenyewe kama Wakenya tumekubali, tumejiwekea mpaka ya kusema kwa sababu yule mtu ni wa mtu fulani, tutasema hivi.
Mm-hmm.
Kwa sababu huyu mtu anatoka sehemu fulani, tutamweka hivi ama tutaongelea hivi.
Mm.
Sasa iwapo sisi wenyewe tutakubali ya kwamba tutakuwa tukizungumza mambo ambayo inakubaliana na kila mtu na hata kwa kanisa, ndiposa tutaendelea kuongea.
Mm.
Lakini tukizungumza yale mambo ambayo inatuudhi sisi wenyewe rohoni, ndio maana sasa tutatangamana na tutatenganisha.
Kwa hivyo Rachel, ni kwamba mazingira yetu ni kwamba hawa wanasiasa ni sisi wenyewe hatuwataki, au haswa ni jinsi ambavyo wanajileta kwetu, jinsi ambavyo wanajieleza ndio inafanya kwamba inakuwa huyu hatumtaki kwetu, tunamrushia mawe, tunamwambia aondoke, lakini tunataka mtu mwingine fulani. Unaona hiyo hali haswa kini
Nichukue kofia yangu sasa kama youth, kama mtu anaishi kwa vitongoji duni na kama mwanaharakati ya.
Mm.
Na kwanza ni ku acknowledge hii wiki ni Democracy Week, ya?
Naam, kwa Jumatano ndio Democracy Day.
Ni wiki ya yeah.
Yeah.
Na kabla nikuje hapa nilikuwa hapo Kenya National Theatre, kuna kongamano imewekwa na Forum Civ East Africa and Southern Africa ya kuongea mambo ya democracy, ya.
Mm. Mm.
Na ukiangalia historia si Kenya peke yake, tumeona pia Amerika wakati Obama alikuwa anasimama kulikuwa na hiyo politics, yeye ni mweusi na wengine wanasema ni wazungu, Trump, Republican na Democrat, ya.
Naam. Mm. Mm.
So mimi ukiniuliza hii swali ya kwamba inatoka wapi, Kwanza lazima tuangalie historical injustices. Na historical ni Kenya ilipata aje demokrasia, na nilipenda venye pia colleague wako Ken alikuwa anapatia na hiyo historia. Ukiangalia wakati mwingi na wakati pia rights zetu kama binadamu zikuwi protected, hapo ndo wanasiasa huchukulia advantage kukuonyesha ile kitu inafaa kuwa ni right yako ni kama ni luxury, acha nitumie kizungu, ni luxury kwako. So ndo utapata wakati huu wa msimu wa siasa, wanajua kwanza, kitu ya kwanza sasa hii watu hawana kazi. Kazi za watu zimekuwa affected. Tumeona venye kumekuwa na vifo za extrajudicial execution, eh? Wakati pia watu wanakuwa criminalized.
Naam.
So unapata badala wa kuja na zile agenda, wanajua watu wanafaa kusikizwa, na pia tunaelewa watu pia ndio wako na njaa, wanakuja na hizo shilingi zao peni mbili za ndururu kuja kutu incite sisi wenyewe. As much as pia mi na believe tuko na right, pia tuko na responsibility kama Wakenya. Si responsibility ya wanaharakati. Sisi kama Wakenya tuko na responsibility ya kusema mbona nani alienda kwa huu mkutano akaongea hivi na incite violence na tukumuuliza. Ndio maana mimi naegemea sana sana si peke yake kwa kanisa, but any places, hata hapa kwa media, wakati mwanasiasa anakuja na anatoa hate speech na anaruhusiwa, ifai kuwa hivyo.
Naam.
Ndio tunaelewa pia mtu ako na right yake ya kuzungumza, kuna freedom of expression, ako na freedom pia ya kuorganize na kumobilize, eh? Katiba yetu imetupatia hizo rights, but isikuwe hiyo right inatumika pia kudhulumu wengine, alafu tuna normalize.
Hilo swali nitalielekeza kwa kasisi kwa sababu kuna mmoja hata amemuuliza swali, anasema ni Nabii Paul Okunyuku kutoka Nambwani upande wa Kimilili. Nitakuwa nikisoma swali lake nikimwelekezea hiyo changamoto kasisi ambayo tuko naye, lakini namuona Ahmed Bahaj, mwenyekiti wetu wa tume ya uchaguzi, ako upande wa pili, sijui ametuandalia nini. Bahaj, unaotangamana nao wanasemaje?
Haya, nitawapatia wenyewe watoe kauli zao, lakini wanasema zipo sababu za wao kuwatusi na kuwaudhi wale wanasiasa wanaokuja katika majukwaa, na hili linatokana na sababu fulani. Wacha wazungumze wenyewe. Nitakuwa naanza na kina mama hapa Kitengela, kwa sababu tangu 11 wana hamu ya kutaka kupaza kauli zao. Mamangu, habari ya leo? Jambo, unaitwa nani wewe?
Si jambo. Kwa majina naitwa Judith Gitonga. Mimi ni mkazi wa Kitengela.
Haya, hebu niambie, kwa nini kuna baadhi utaona wakati wa siasa viongozi wakija kwetu huwa tunawatukana, tunawazoma katika majukwaa? Hili linasababishwa na nini kibinafsi wewe unaona?
Hili linasababisha ya kwamba wakati wanahitaji kura huwa wananyenyekea kwetu. Wanatuomba kura wakiwa wamenyenyekea. Baada ya kuwapa kura hatuwaoni tena. Sisi tunatabika hapa chini. Kama mimi ni hustler, mimi nauza vitu hapa barabarani. Kila siku nafukuzwa, kanjo wananifukuza ati masaa haijafika, masaa ya kufungua kazi.
Masaa ni saa ngapi kwani?
Masaa ya kufungua kazi wanasema tufungue saa 10. Tushafungua saa 10 wanahitaji tax. Ile tax sisi kama wanabiashara wa chini tunalipishwa siku moja ni shilingi 50. Shilingi 50 kwa mwaka tunapiga mahesabu ya 18,000. Mwenye duka kubwa analipanga 6,000 kwa mwaka. Na sisi ndio mahasila ambao si hiyo inakuwa kama dhuluma.
Kwa hivyo inakuwa kama dhulma kiasi. Kwa hivyo mtarekebisha katika upigaji kura uchaguzi unakuja?
Hatuwaoni manake tumekuwa wakituambia hivyo hivyo kila wakati. Wakati wakija kuomba kura wanatuambia watatutengenezea soko kubwa, wanatuambia watatutengenezea mabarabara, hatujaiyaona.
Haya, asante, zuia hapo kwanza na dadangu. Haya, tuje kwa wazee pia wako hapa. Mzee wangu, mambo namna gani?
Mzuri sana baba.
Wanakuhitaji Simba.
Mimi naitwa Dismas Peter Mitungu. Tuko na huzuni sana mnapotuona hivi. Sisi ni wasasi ambao tuko na watoto na maisha imekuwa ngumu sana. Viongozi wetu tunapowachakua wanaingia kule alafu wanapotea. Lakini saa hizi utawaona wakikimbia mbio mbio, hata wakiingia mpaka kule ndani kutafuta kura. Wanapoingia kule bungeni hautawaona, basi wameshaenda kabisa. Tuko na shida mingi sana, unasikia tuna pesa ya CDF hatusioni. Unasikia tunatengenezewa mabarabara tangu tuchakue hata gavana wetu hatumjui hata sura.
Kwa hivyo mna hasira na hao viongozi mnaopatia wadhifa.
Tuna hasira na hao viongozi sana, hata hatujui kama watu wengi watapiga kura, sababu watu wengi wanasema sasa hata mambo ya kura hawana haja nayo sasa.
Haya, sawa. Na wewe jomba, utakuwa jina lako nani? Utakuwa unaangazia nini wakati kiongozi anapokuja na hoja zake? Kwa sababu mtu wengine tuna hasira nao, ni kwa nini?
Kwa majina naitwa Steven Masila, mimi ni mkazi hapa Kitengela. Wakati tunapokuja kupiga kura, tutakuwa tunaangalia mwanasiasa ambaye atakuwa anaangalia maslahi yetu kama wana Kitengela. Tumekuwa tukinyanyaswa na wanasiasa, wanakuja tunawapea, wanatuambia kila kitu kizuri, wanatuambia maneno matamu, lakini ninapofika kwenda kufanya kazi, hiyo kazi yao hatuyaoni.
Wanakuja wanatuambia, oh, tutawafanyia hivi, mara tutawafanyia hivi, tutawapa hii kitu. Ikikuja wiki ya kwanza hata ndio wanakuja wanatuambia asante kwa kutupia hii kura. Haya, wanaenda hivyo. Tangu tuwachague hatujaona hata mmoja.
Bigman Bazu, wewe mjomba unaitwa nani wewe?
Mimi kwa majina naitwa Bazude Ngayok. Mimi ni mkazi hapa Kitengela.
Kwa nini tuna hasira na wanasiasa wetu, tunawazomea, tunawatusi wakiongea na sisi?
Hapana, si hivyo, ni kwa sababu yani hapa jo tuna shida mingi sana.
Kama gani? Chap chap.
Hadichai mingi sana. Kitu ya kwanza pale tumesimama, una barabara. Unaongeaga vile unasema.
Endelea.
Pole. Na zaidi yote Ase ona vijana wako hapo wengi sana, kuna kazi. Wanatuambiaga kazi iko wapi sana. Ona zaidi yote Kanjo iko wapi bana? Saa ngapi tunafungua kazi? Saa 9.
Kama vijana huwa mtafuti zile kazi za kujiajiri angalau ka 2000 unaanzisha hapa.
Wapi ile polisi mnasemanga ya pesa ya vijana iko wapi? Iko wapi pesa ya vijana?
Na wazazi wako hawaja kujenga kitu kaanzisha biashara hivyo.
Wapi jo, si serikali. Ukifika miaka 18 tunatoka.
Na wewe hujaanza kitu, wewe si ni barobaro bwana, hujaanza biashara.
Mimi niko nayo ndio hii hapa. Wewe ukiwa kwa kwanza kuja ununue trouser.
Utaangalia kiongozi wa aina gani basi wewe?
Nataka kiongozi anakuja kwa ground. Kwa ground.
Okay.
Ajue Kenya inafaa.
Sawa. Haya, umesikia nafikiri Zubeida kutoka hapa wanasema kwamba wana hasira nao kwa sababu jamaa wanawadanganya na ahadi za uongo na alafu wanakuwapatia maudhiko.
Wewe niangalie.
Kwa hivyo wao raundi hii watakuwa wanaangazia masuala fulani katika viongozi. Ndio maana leo pia ninalo ballot langu na watakuwa wanapiga kura hapa, nishawapatia watuambie watakuwa wanaangalia kiongozi wa aina gani, kwa sababu wamesema hawataki kuudhiwa na wale ambao wamewekea ahadi za uongo. Naitwa Ahmed Bahajj, shabiki wa Mwananchi, unatazama kipindi cha Kivumbi 2022. Hii ni KTN News. Tunapata pumziko fupi alafu baadaye kazi inaendelea, usicheze mbali.